Na kujiuzulu huko, kama ataona anataka kufanya hivyo, kutasimamiwa na ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C kwa kuandika barua kwa bunge, kwa maana ya katibu wa bunge, halafu atahesabika sio naibu spika, halafu atakwenda kuchukua fomu kugombea katibu wa katiba.
Asante, nilikuwa na swali la nyongeza. Sasa kwa kuwa naibu spika hawezi kukaimu ya nafasi, je, wabunge wakimchagua spika, yeye asipojiuzulu anaendelea kuwa naibu spika kama akichaguliwa mwingine na yeye hajajiuzulu?
Yeye ni naibu spika. Yeye ni naibu spika mpaka pale miaka 5 bunge litakapovunjwa. Kwa hiyo yeye hii haimuhusu. Yeye ni naibu spika. Spika.
Wow, hilo nimelipenda, lakini naamini pia na yeye anaweza akaamua akawa akaget aspired kuwa kugombea nafasi ya uspika,
Naomba na mimi na swali.
akajiuzuru, akaenda, kisha baada ya hapo manake bunge likawa halina spika wala naibu spika, alafu bunge ndo likaamua sasa kupiga kura kumtafuta spika na naibu spika, endapo ataamua yeye kujiuzulu nafasi yake.
Naomba na mimi na swali.
Ndio, muulize kaka Peter.
Okay, mimi na swali hivi, kwa mfano sasa naibu spika kwa mfano akichukua fomu kugombea uspika, ina maana kwamba kiti cha naibu spika kitakuwa wazi, maana kwamba ajitokeza mtu mwingine kugombea tena naibu spika, au akishindwa atarudi, au akirudi akishindwa samani. Halo?
Jordan, tumesema hivi, kama naibu spika atataka kugombea kiti cha uspika inabidi kwanza ajiuzulu.
Asante.
Akishajiuzulu hapo anakuwa ni mbunge wa kawaida, anaenda kuchukua fomu, anagombea uspika, lakini ni lazima pia apitishwe na chama.
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi yuko nani ya, sasa hivi kwa yuko bali sasa hivi yuko sheria imembaa kwamba hawezi kugombea uspika.
Jo.
Hawezi kugombea. Na huyu atakayegombea naona Datumaini amechoka.
Asante. Asante sana. Kwa hiyo sasa kwa vile Tulia Ackson ataendelea kuwa naibu spika, jamani, tuzimdiscuss Mwalimu Mwakyembe na nani mwingine yule Adeni Zungu, labda aje mwanamke mwingine kugombea.
Mimi karata yangu naitupa kwa Nape.
Mimi kwa Nape umeintroduce character mpya, lakini haya tuambie kwa nini
Dada Tumaini bwana ameshtuka.
Nape ni waziri mtarajiwa, Nape ni waziri mtarajiwa, msimdiscuss.
ni waziri. Haya, hebu tupeni sababu basi, kwa nini Nape? Maanake kuna mtu mwingine alituambia, ingawa ilionekana ni kichekesho, kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye ni mmoja kati ya wanaotarajia.
Samahani kidogo, naomba niingilie hapo juu kati.
Labda niseme kitu kimoja.
Kuna issue tujue sifa za spika, inabidi awe na
Niseme kitu kimoja.
Jamani, kila mtu ana yake, hata mimi naweza kuchukua fomu.
tujue sifa za spika kwanza ni zipi, sababu nilikuwa ninachokifahamu ni kwamba lazima spika awe pia na elimu ya sheria. Kwa hiyo hebu tulidiscuss hilo, maana kuna jamaa yangu pale Kantoni hapa niambia inawezekana akawa ni Polepole ndio spika ajaye. Kwa hiyo hebu tujue pia nafasi ya na nini, sifa za spika ni zipi?
Ila hao jamaa zako wachana nao.
Jamani, jamani, na mimi nafikiria kuchukua fomu jamani, jamani.
Jordan, wewe nenda, tutakuunga mkono.
Ndio sasa kaka, naomba kidogo kaka Peter, nafikiri ametuongelea kitu kimoja ambacho nafikiri ni kitu ambacho kinabidi tukiangalie sana, kwa sababu wengi labda hatukukifikiria, ni kwamba naibu spika hawezi kuwa spika bila kujiuzulu. Kwa hiyo nafikiri labda pia tufungue masikio yetu, kama tukisikia tu kwamba naibu spika amejiuzulu, then tuanze sasa hizo fununu zetu nafikiri zitaanza sasa kuwa kubwa zaidi kwamba labda naibu spika anataka kuwa spika. Mnafikiriaje kwenye hilo?
Mimi.
Kwanza kuna kidogo tu niongee, kuna misconception moja ambayo watu wameisema sana, alafu sijaona wanasheria wakizungumza kwamba mtu binafsi, yani kwa mfano BM wewe hapo inuke tu ukachukue fomu ya uspika. Kwenye katiba hawajaandika hivyo wala kwenye kanuni.
Ndio.
Wanaotakiwa kuchukua fomu ni aidha wabunge atakaokuwa wamependekezwa na chama cha siasa au mwanachama wa chama cha siasa ambaye sio mbunge. Kwa hiyo ili wewe BM ugombee kwa sababu sio mbunge, chama chako kikupendekeze kama kilivyofanya kwa Pius Msekwa mwaka 1995, mwaka 2000.
Hilo la kwanza. Lakini hili la pili ambalo umelizungumza hapa kwamba tujadili naibu spika anaweza akajiuzuru. Naibu spika kama ana aspire hiyo anajiuzuru, lakini akishajiuzuru sio guarantee kwamba chama kitampendekeza. Kwa sababu kumbuka, anayependekeza kwenda kule kugombea ni chama, sio wewe mwenyewe unainuka tu kwenda kuchukua fomu.
Right.
Na kwa hali ilivyo, yaani mtu kabla hajajiuzuru lazima kama watakuwa wanamtaka kwamba yeye ndiye awe spika, watamwambia jiuzuru, alafu tutakupeleka kwenye uspika. Ataweza kujiuzuru alafu atanani, lakini akiwa hajawa na uhakika, ili aendelee kuwa naibu spika atabidi atulie, lakini wakimhitaji kama chama watamwambia, kuna viongozi wa chama wanamuita pembeni, wanamwambia wewe jiuzuru, nakupeleka kuwa spika, mambo yanaisha.
Ndiyo kabisa.
Basi ikitokea hivyo tutajua kweli tayari imeshapangwa.
Mimi nilikuwa napendekeza, naomba
Kwa hiyo tutapiga kura.
Ndio, right.
nipendekeze kwamba kila mmoja ataje angalau jina ambalo anafikiri mtu huyu anaweza akapata nafasi ya uspika. Yaani tutaje kwamba mimi nafikiria, kwa mfano mimi labda niseme, naweza kusema mimi nafikiria Humphrey Polepole, mwingine aseme mimi namfikiria Nape, mwingine mimi Polepole, mwingine mimi Zungu, mwingine yani. Baada hapo tuangalie, je, ni watu gani ambao kama sisi, kwa sababu hapa pia ni kama Watanzania, tunawafikiria watu gani ambao wanaweza wakafikia kwenye hizo nafasi, labda tujenge.
Sasa kaka Raia, kama itakupendeza, mimi naomba nitoe mwongozo wa namna ambavyo kwa utamaduni wa CCM, kwa utamaduni wa CCM kwamba ni mwanachama gani wa chama hicho huwa ndio anapendekezwa kwa hizo nafasi, na hasa nafasi ya uspika.
Ndio.
Nafasi ya uspika kwa miaka karibia 30 au 40 imeongozwa na wanachama ambao ni very experienced kwenye nafasi hiyo au kwenye bunge. Kwa mfano tuanzie kwa Spika Msekwa ambaye watu wanamkumbuka sana wa umri wa kwangu. Spika Msekwa aliwahi kuwa katibu mtendaji wa kwanza wa bunge la Tanzania la Uhuru mwaka 62. Spika Pius Msekwa, uzoefu wake huo. Baadaye kwenye uspika wa Adam Sapi Mkwawa, yeye alikuwa naibu spika. Adam Sapi Mkwawa alipofariki, yeye akaja kuwa spika. Unaelewa eh? Haya. Samuel Sitta. Samuel Sitta ni mmoja kati ya wanasiasa walikuwa wakongwe sana kwenye CCM na kwenye serikali. Wakongwe sana. Kwa hiyo ana uzoefu, ana busara na hekima. Umeona? Anna Makinda alikuwa naibu spika wa sita. Kwa hiyo kabla hajakuja kuwa spika alikuwa ana uzoefu wa kuwa naibu spika. Haya, Job Ndugai kabla ya kuwa naibu spika alikuwa mwenyekiti wa bunge, akaja akawa naibu spika chini ya spika Anna Makinda, baadaye akaja akawa spika. Kwa hiyo CCM kama alivyosema raia, kwa kufuata historia hiyo, ingawa sio lazima iwe hivyo wakati wote, kwa kufuata historia hiyo wanaweza wakamapproach Tulia wakamwambia ajiuzuru unaibu spika ili bunge liteue spika mwingine na naibu spika mwingine nao akimpendekeza yeye. Lakini lazima tuwe tuna angalizo hapa. Katika speech ya mama kama mwenyekiti wa CCM juzi alipokuwa anazungumza, alisema kuna watu huko bungeni walikuwa wanasema hii ni serikali ya mpito, serikali ya mpito. Kwa hiyo nadhani mabadiliko ambayo mama anakwenda kuyafanya hata kwenye baraza la mawaziri na hata huko bungeni yatakuwa ni mabadiliko yenye sura mpya ambazo zitafanya watu waone kwamba hii sio serikali ya mpito, ni serikali mpya yenye full mandate kama zilivyokuwa serikali nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwa tathmini hiyo hata Tulia Ackson kurudi kama spika ni nafasi ndogo sana. Kwa hiyo CCM wanaweza wakapendekeza mwanachama mwingine, anaweza akawa ni mbunge mzoefu au anaweza akawa ni mwanachama mwandamizi wa CCM wa muda mrefu akaenda akashika ile nafasi. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu mimi na sio kisheria, huo ni mtazamo wa kisiasa. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kujadili. Asante sana kaka Raia.
Nilikuwa naomba Bwana Peter, katika hao watu ambao unafikiri kwamba inawezekana akawa ni mwana CCM mwandamizi au mtu mwingine tofauti na Tulia, ulikuwa na nani ambaye unaweza ukamwangalia wewe kwa akili yako ukasema labda pengine wanaweza wakafikiria hapa, yaani ndio ambacho nataka tunatamani tufikie hapo tuone kwamba
Mimi nadhani Emmanuel John Nchimbi, Emmanuel John Nchimbi amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa muda mrefu kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa muda mrefu, amekuwa waziri, Balozi, lakini ni mwanasiasa ambaye ana mikakati mingi sana, na wanaokumbuka siasa za mtandao, alikuwa ni mmoja kati ya vijana katika ule mtandao uliomuingiza Rais Kikwete madarakani. Kwa hiyo ana historia ndani ya umoja wa vijana na ndani ya CCM kwa ujumla. Kwa uzoefu wake wanaweza wakamfikiria kumteua agombee nafasi